Maombi ya kufungua vifungo vya damu ya baba wa familia. Maombi ya kufungua vifungo vya damu ya baba wa familia. Na leo ni siku ya nne. Katika ulimwengu wa roho kuna vifungo ambavyo msingi wake ni damu ya baba wa familia. Kuna vifungo vya magonjwa katika maisha ya watu. Kuna vifungo vya kimaisha katika maisha ya watu. Kuna vifungo vya kiukoo katika maisha ya watu. Kuna vifungo vya kifamilia katika maisha ya watu. Na vifungo ambavyo Mungu anataka tuangalie ni vifungo vinavyogusa maeneo yote hayo niliyoyataja, lakini msingi wake ni damu ya baba wa familia. Swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini vifungo vipite kwenye damu ya baba wa familia? Kwa nini vifungo vipite kwenye damu ya baba wa familia? Ni kwa sababu damu ya baba wa familia ni msingi wa damu za watoto wake wote. Damu ya baba wa familia ni msingi wa damu ya watoto wake wote. Au kwa lugha nyingine, damu ya baba wa familia ni msingi wa damu ya vizazi vingi. Sasa kuna jambo la muhimu ambalo nataka nikushirikishe siku hii ya leo litakalotupa msingi mzuri ili kesho tupate kitu cha kuomba. Na jambo ambalo nataka nikushirikishe siku hii ya leo ni hili. Damu inaweza ikapewa maelekezo ya kubadilisha mfumo na utendaji kazi wa maisha ya mtu. Damu inaweza ikapewa maelekezo ya kubadilisha mfumo na utendaji kazi wa maisha ya mtu. Damu inaweza ikapewa maelekezo ya kubadilisha mfumo na utendaji kazi wa maisha ya mtu. Kwa lugha nyingine, Mungu alipoiumba damu, ndani yake aliipa uwezo wa kufanya mabadiliko. Mungu alipoiumba damu na kuiweka kwenye mwili wa mtu, aliipa uwezo wa kufanya mabadiliko. Na Mungu alifanya jambo hili kwa makusudi kabisa, ili yeye mwenyewe, yani Mungu, aitumie damu ya mtu kufanya mabadiliko katika dunia hii. Mungu alitaka kuitumia damu ya mtu ili kufanya mabadiliko katika dunia hii. Sasa swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini Mungu afanye hivyo? Kwa nini Mungu atumie damu ya mtu kufanya mabadiliko katika dunia? Kwa nini Mungu asifanye mabadiliko anayotaka hapa duniani kwa kuachilia tu nguvu zake kutoka mbinguni? Kwa nini atumie damu ili kufanya mabadiliko katika dunia hii? Na kwa nini shetani anapotaka kufanya mabadiliko katika dunia hii, kwa nini atafute damu? Kwa nini shetani anapotaka kuharibu maisha ya mtu, kwa nini kwanza atafute damu? Kwa nini Mungu anapotaka kuleta mabadiliko katika familia au katika ukoo, kwa nini kwanza atafute damu? Hili ni swali la msingi sana la kujiuliza. Sasa nataka nikupe sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni hii. Damu ni chanzo cha uhai. Damu ni chanzo cha uhai. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 23, maandiko yanasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Maandiko yanasema hivi, damu ndiyo uhai. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, maandiko yanasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kitu ninachotaka uone hapa, maandiko yanasema uhai wa mwili upo katika damu. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayomsababisha Mungu atafute damu ili kufanya kitu katika dunia hii ni kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Kwa hiyo chochote atakachokiachilia duniani kitakutana na nguvu ya uhai inayotoka kwenye damu. Na chochote ambacho shetani atakiachilia duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, anajua connector ni damu, kwa sababu damu imebeba nguvu ya kutoa uhai kwa chochote kinachorushwa juu yake. Damu imepewa nguvu ya kupeleka uhai kwenye chochote kinachopelekwa juu yake. Bwana asifiwe. Sababu ya pili, damu inabeba taarifa za mtu katika ulimwengu wa roho. Damu inabeba taarifa za mtu katika ulimwengu wa roho. Na taarifa ambazo zinabebwa kwenye damu ni taarifa za nafsi yako, taarifa za roho yako, taarifa za mwili wako, zote zimebebwa ndani ya damu yako. Kwa hiyo damu ya mtu inapomwagika mahali, haimwagiki kama maji tu yanavyomwagika, lakini damu ya mtu inapomwagika mahali inamwagika pamoja na taarifa za mtu mwenye damu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajua namna ya kuusoma ulimwengu wa roho, anapoiangalia ile damu, anajua hii ni damu ya fulani, anatokea ukoo fulani, kwao wana maisha ya namna fulani, wanasumbuliwa na matatizo ya aina fulani. Anasoma kupitia damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu, damu inabeba siri ya maisha yako na urithi wako. Sababu ya tatu, kwa nini Mungu anapotaka kufanya kitu duniani anapitia kwenye damu, ni kwa sababu damu inabeba siri ya maisha yako na urithi wako. Sasa maisha ni kwa maana ya mfumo wa maisha ulionao. Unaishije? Maisha yako yakoje? Una amani, huna amani? Una furaha, huna furaha? Mfumo wa maisha ulionao. Lakini urithi ni kwa maana ya vitu vinavyotoka kwa baba yako aliyekuzaa. Urithi ni kwa maana ya vitu vinavyotoka kwa baba yako aliyekuzaa. Vyote hivi vimekaa kwenye siri ya damu. Kwa hiyo damu ya mtu inapomwagika mahali, damu ya mtu inapomwagika katika eneo, anayejua kusoma ulimwengu wa roho, anapoiangalia ile damu, haoni tu damu kama damu, haoni tu kwamba kuna kitu chekundu, lakini anapoitizama ile damu anaona siri ya maisha ya mtu, lakini pia anaona urithi wa maisha ya mtu, anaona urithi wa tabia ndani ya ile damu, anaona urithi wa maisha ndani ya ile damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sababu ya nne ni hii: siri ya maisha ulio nayo, siri ya maisha ulio nayo iliyopo kwenye damu yako inaweza ikabadilishwa. Siri ya maisha ulio nayo iliyopo kwenye damu yako inaweza ikabadilishwa. Kwa lugha nyingine, damu ya mtu inapomwagika mahali, damu ya mtu inapomwagika kwenye ardhi, damu ya mtu inapomwagika kwenye eneo, yule anayejua kusoma nyakati, anayejua kutafsiri maana ya damu katika ulimwengu wa roho, anapoitizama ile damu iliyomwagika, anaiona siri ya maisha ya mwenye damu, lakini pia anaona uwezekano wa kuibadilisha siri iliyofunikwa kwenye damu. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano rahisi. Katika teknolojia kuna kitu kinaitwa genetic engineering. Sasa kwa lugha rahisi ambayo kila mtu anaweza akaelewa, ni namna ya kubadilisha asili ya kiumbe kwa kukipa mfumo mpya wa utendaji kazi. Genetic engineering maana yake ni namna ya kubadilisha asili ya kiumbe kwa kukipa mfumo mpya wa utendaji wa kazi. Kwa mfano, ukichukua mbegu ya hindi kama ni mbichi au ikiwa imepikwa, ukibonyeza ile mbegu Kuna kitu cha njano kinanyanyuka pale juu, kinatoka hivi. Kale kapunje ndiko kamebeba siri ya mhindi. Kale kapunje ndio kamebeba siri ya mhindi, au kamebeba formula ya mhindi. Sasa hawa watu ambao wapo katika teknolojia wanaotaka kupata mazao mengi, wanapotaka kwenda kuzitengeneza mbegu maalum, kitu wanachoenda kushughulika nacho ni ile formula, ni kale kadude ndiko kamebeba moyo wa mbegu. Na ndio maana hata panya anapoenda kula hindi, angalia anachokula, hali lile dude kubwa lile, hali lile, anaenda kula kile cha njano cha katikati, anamega pale, kwa sababu ndipo kwenye siri. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Hakikisha unanisikiliza vizuri. Kuna miti ambayo kiasili ni miti inayokuwa pole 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 pole, lakini kwa kutumia teknolojia ya genetic engineering kuna namna hiyo miti inabadilishwa asili yake, inafanywa au inapewa uwezo wa kukua haraka. Kuna matunda ambayo kiasili yaliumbwa yakiwa madogo, lakini kupitia teknolojia ya genetic engineering yanabadilishwa asili yake, yanapewa uwezo wa kuwa makubwa kuliko kawaida. Si kwamba Mungu aliyaumba yakiwa makubwa, si kwamba Mungu aliumba hiyo miti ikue haraka. Mungu aliiumba miti ikue polepole na aliyaumba hayo matunda yakue katika saizi yaliyo nayo. Ile kwamba unayaona yamekuwa ni makubwa, sio mkono wa Bwana, ni jitihada za kibinadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Na ndio maana unakutana na miti ya miembe, unaambiwa huu ni mbegu fupi. Sio kwamba Mungu aliumba ukiwa mbegu fupi, lakini jitihada za kibinadamu kwa kutumia teknolojia waligundua kuna formula, waligundua kuna siri, waligundua kuna password mahali. Tukiipata password ya mmea huu, tunajua namna ya kubadilisha asili yake. Mungu aliumba uwe mkubwa, lakini sisi tutahakikisha unazaa ukiwa mdogo. Ni vitu viko tunaviona huku mtaani, ni teknolojia ambayo tumeshaizoea. Na ndio maana ukifuatilia kwenye simu yako, kwenye mtandao, utakuta kuna karoti kubwa kama mkono wangu huu. Si kwamba Mungu aliumba ikiwa hivyo, lakini mwanadamu ametumia jitihada zake kuondoa asili iliyokusudiwa na kupandikiza asili mpya ndani ya hicho kitu au ndani ya hicho kiumbe. Kwa nini ninakwambia mambo haya? Ninakwambia mambo haya, nataka nikuelezee hii pointi ya 4 ya kwamba siri ya maisha yako ipo kwenye damu yako. Siri ya maisha iliyopo kwenye damu yako inaweza ikabadilishwa. Na ndio maana ndani ya damu ya mtu pia kuna siri, pia kuna password yake, pia kuna kanuni yake, kuna formula yake ambayo inaweza ikabadilishwa. Tunaenda pamoja? Sasa kwenye damu ya mtu, kwenye damu ya mtu kuna vitu vinaweza vikafanyika kupitia damu ya mtu na vikambadilishia huyo mtu asili yake. Alikuwa hivi, akageuka akawa hivi. Alikuwa ni mtu wa namna hii, akageuka akawa ni mtu wa namna nyingine. Alikuwa ni mtu mzuri, akageuka akawa mtu mbaya. Na ndio maana maandiko yanasema, nalikuweka kama mzabibu mwema. Umegeukaje kuwa mzabibu kabisa? Ni kitu gani kilitokea? Kilitokea kwenye siri ya mtu. Na siri ya maisha ya mtu ipo kwenye damu yake, kwa sababu damu ndiyo inabeba uhai wa mtu. Damu inabeba profile nzima ya maisha yako. Kwa hiyo anayejua kutumia damu ndiye atakayeendesha maisha yako. Anayejua kutumia damu ndiye atakayeendesha maisha yako. Sasa kwenye damu ya mtu ndiko unaweza kupata hii unasikia wanaita DNA. Kwenye ile DNA kuna vitu ambavyo teknolojia tulizo nazo, maendeleo tulio nayo, yanaweza yakapandikiza kitu mle ndani, na maisha ya mtu, mwenendo wa mtu ukabadilika tu saa hiyo. Kwa nini?
Wamegusa siri ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa mimi nataka nikupe swali la kukupa changamoto. Kama teknolojia inaweza ikatumia uumbaji wa Mungu na kubadilisha asili ya uumbaji wa Mungu, uwe na uhakika shetani katika ulimwengu wa roho pia anaweza akabadilisha asili ya mtu kwa kutumia damu yake. Tunaenda pamoja? Na ndio maana Mungu akatupa somo hili. Kuna vifungo ambavyo vinakaa kwenye damu. Shetani anawahi damu kwa sababu ndiko kwenye siri ya maisha yako, na anajua ya kwamba siri ya maisha yako inaweza ikabadilishwa. Kuna namna unaweza ukamanipulate damu ya mtu na ukambadilishia tabia yake. Kuna namna ambavyo unaweza ukacheza na damu ya mtu na ukambadilishia mfumo wake wa maisha kwa kucheza na damu yake tu. Hilo tu. Hilo tu. Sasa vifungo ambavyo vinatoka kwenye misingi ya damu inayotoka kwa baba zetu waliotuzaa, inategemea baba zetu waliotuzaa damu zao zilifanyiwa kitu gani. Kwa sababu chochote kinachofanyiwa kwenye damu ya baba ndicho hicho hicho kitu ambacho kinapita na kufuatilia uzao wake. Kwa hiyo yote anaenda kufanya mchezo kwenye damu ya mwanaume, anafanya mchezo pamoja na uzao utakaotoka katika viuno vya huyo mwanaume. Kwa hiyo kama anataka kupanda roho ya kupotoka, anaipanda hiyo roho kwenye damu ya baba. Anaenda anavuruga mfumo, anaenda anavuruga utaratibu katika muundo wa siri ya baba wa familia, ili huo muundo uzae matunda mabaya kwa uzao wake, uzae matunda mabaya kwa vizazi vinavyotoka na kufuata na kufuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Tufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 6, alafu tumshukuru Mungu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari wa 4. Nikwambie kitu cha muhimu hapa na Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, katika jina lako takatifu, ninaomba unifungulie akili yangu nipate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 4. Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa hodari zamani, watu wenye sifa. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, na Mungu anisaidie ninene neno hili kwa ujasiri, lakini pia katika hekima yote. Maandiko yanasema wana wa Mungu waliwaoa binti za wanadamu. Unapoona hili neno wana wa Mungu, haina maana kwa wana tulionao sasa hivi ndani ya Kristo Yesu. Kwa muktadha au kwa context iliyotumika katika Agano la Kale, neno wana wa Mungu maana yake ni malaika. Na ndio maana Ayubu, ukisoma katika kitabu cha Ayubu, unaona wakati shetani alipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, maandiko yanasema na wana wa Mungu walikuwepo, maana yake malaika. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Katika ulimwengu wa roho kuna mbingu tatu. Kuna mbingu hii tunayoitizama ambayo tunapata hewa nzuri ya oxygen ya kufuta na ndege wanaruka. Halafu kuna mbingu ya tatu ambako ndiko Mungu anakaa, ndiko kuna maskani ya Mungu. Halafu hapa katikati kuna mbingu ya pili. Sasa hawa walikuwa ni malaika ambao Mungu alipompiga shetani na kumtupa, hao walikuja kukaa hapa kwenye mbingu ya pili. Kwa hiyo wakawa wanajivinjari hapa kwenye mbingu ya pili. Walikuwa ni mapepo na majini. Lakini maandiko yanazungumza hii ili tupate kujua kwamba walikuwa ni wale malaika waliopigwa. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo walipochungulia duniani wakaenda Wakataka kwenda kuzaa na wanawake wa kibinadamu. Kitu walichokuwa wanatafuta, walikuwa wanatafuta kuharibu siri ya damu ya mwanadamu. Walitaka waweke siri ya damu ya kipepo katika ule uzao, ili watoto watakao wazaa nusu ni mtu, nusu pepo. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo wakaenda wakazaa na wanawake wa kibinadamu. Kitu gani walikuwa wanatafuta? Walikuwa wanatafuta kuendeleza damu ya kipepo katika ule uzao. Na baada ya hapo, unaona maandiko yanasema yakazaliwa majitu. Baada ya hapo Mungu akatuma gharika. Lengo la Mungu kutuma gharika, sababu moja wapo ni kufuta mbegu mbaya iliyoingia kuchafua damu za wanadamu. Tunaenda pamoja? Na maandiko yanasema hivi, walipochanganya mbegu ya kipepo na mbegu ya binadamu wa kawaida, yakatokea majitu makubwa, yakatokea magiant makubwa kama akina Goliath. Mungu akakifuta kile kizazi chote. Si kwamba alikuwa anawachukia, lakini alikuwa anataka kuzuia siri mbaya ya damu isiende vizazi vingine. Bwana asifiwe. Unisikilize. Na ndicho kitu unachokiona kwenye teknolojia. Unapoenda kuvuruga siri ya asili ya uumbaji katika matunda, yanazaliwa matunda makubwa. Unapoenda kuvuruga siri ya uumbaji katika wanyama, yanazaliwa madude makubwa. Wametoa wapi? Ni siri ambayo ilitoka katika ulimwengu wa roho. Sasa kama shetani ameijua siri hii na anaitumia kuja kuchafua damu za watu, shetani ni yule yule, hajabadilika, hajabadilika. Na ndio maana siku ya kwanza nikakwambia dhambi ambayo mwanaume au baba wa familia anaifanya, kitu cha kwanza inachoenda kufanya, inaenda kuchafua damu yake mwenyewe. Na inapoenda kuchafua damu yake, nia na madhumuni ya shetani ni kwamba ule uchafu uendelee kupita kwa uzao wake. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, damu ulio nayo ni damu ya baba yako. Na ndio maana ukimuuliza hata daktari atakwambia ukienda kupima, damu ya mtoto ni damu ya baba yake, ni damu ya baba yake. Sasa inategemea hiyo damu ya baba yako ilipitishiwa vitu gani ndani yake ambavyo vikasababisha kifungo ulicho nacho. Inategemea. Na Mungu ametupa siri hii, ametupa somo hili ili tupate kuomba, ili vifungo vyote ambavyo misingi yake ni damu viweze kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nilikwambia kifungo chochote cha damu kinafunguliwa kwa damu pia. Na ndio maana mwanadamu alipofanya dhambi, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya, na yeye akamwaga damu nyingine, akaenda akatafuta mnyama akamchinja, akawatengenezea ngozi. Ndio damu ya kwanza kumwagika ili kutatua tatizo ambalo msingi wake ulikuwa ni damu. Lazima kuwe kuna damu nyingine. Sasa Mungu ametupa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Oh, hilo mpigie Bwana Yesu makofi. Hilo ni jambo zuri. Mungu ametupa damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ina siri pia. Na siri yake inaenda kinyume na siri za mapepo na majini. Siri iliyo ndani ya damu ya Yesu inaenda kinyume na siri ambayo majini na wachawi na waganga wanazitengeneza kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Siri iliyopo ndani ya damu ya Yesu inatoa maelekezo ya kwenda kurekebisha chembe zetu za urithi, ya kwenda kurekebisha DNA zetu, ya kwenda kurekebisha vinasaba vyetu. Na ndio maana Mungu alipotaka kumkomboa mwanadamu hakutumia tena damu ya mtu, alitumia damu yake mwenyewe, ili hiyo damu tutakapoiachilia katika maombi, tutakaposema Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye vinasaba vyangu, uwe na uhakika damu ya Yesu, damu ya Yesu itaenda kupita kufuatilia siri iliyovurugwa kwenye damu ya baba yako, alafu itaenda kuandika siri nyingine mpya iliyojaa ushindi, amani na furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Sasa kesho tutakupa vitu maeneo ya kwenda kuyaombea, lakini nilitaka kwanza nikushirikishe haya mambo machache ili tutakapoanza kuomba tuombe tukiwa tuna maarifa ya kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapotizama damu, unaona vitu ambavyo sisi hatuvioni. Ulimwengu wa roho unapotizama damu, unaona mambo makubwa ambayo sisi hatuyaoni. Lakini Mungu ametupa neema kupitia Kristo Yesu. Na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kifungo chochote ambacho kinafuatilia damu ya familia yako, kinafuatilia damu yako mwenyewe, katika jina la Yesu Mungu aende akakifungue. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.